Nasemaje?
Mimi niko natembea bana, jua imewaka kuwaka.
Ndio kusherehekea mashujaa.
Mashujaa gani?
Hapa kani. Majabali ya maisha bana.
Mashujaa gani? Tunawatangaza mashujaa.
Ah?
Mashujaa gani? Eh?
Eh.
Jaribu kufanya nini?
Hmm?
Hizo vitu
What are you trying to test?
I'm not testing anything.
Unajua hii sura? Nakaa familia.
Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Main Plug TV, na hii leo tupo katika Chuo Kikuu cha Rongo University na tumeungana na wanabiashara wawili hapo hivyo ndani ya Chuo Kikuu cha Rongo University ambao wanataka watufahamishe wanafanya vipi biashara na kuendeleza pia masomo yao. Ungana nami na Nahodha Kibwani katika Gumzo Mtaani, Hustle Yangu episode 1. Tuanze na huyu, unafahamika vipi?
Mi kwa majina naitwa Suzanne Wangari, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo University mwaka wa pili kwenye shule ya Elcom. Yeah.
Kituo cha mawasiliano.
Na
Je, unafahamika vipi mpenzi?
Bila shaka mimi naitwa Victor Juma, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Rongo, taaluma ya mawasiliano na wanahabari.
Naam, habari. Na nikiuliza hii bizi yenyu mnahitaji
hapa kunaitwa The Oasis Chips Parlor.
Oasis Chips Parlor.
Yeah. Hapa tuna deal na chips ndizo tunauza hapa hivi.
Or do you specify na chips pekee ama kuna vyakula vingine mna
Pia kuna soft drinks, tunauza pia chapati, tunauza mandazi hivyo.
mandazi na vyakula kama dengu zipo?
Na mziki.
Na katika kufanya biashara na unasoma vipi, una balance vipi masomo na biashara?
Kwanza kabisa nashukuru sana tena na wakaribisha nyote kwa kuja hapa. Najaribu kusema kwamba katika biashara hii yetu utakuta kwamba huyu mwenzangu yuko katika mwaka wa pili, mimi niko katika mwaka wa tatu. Sasa unakuta kwamba kwa muda mwingi nyakati zetu za darasa huwa hazisadifiani vile. Sasa unakuta kwamba yeye pengine mimi kuna na darasa saa 3, yeye ako na darasa saa 4. Sasa unakuta kwamba nikienda darasani yeye atakuwa anabaki hapa kwa ajili ya unaona. Sasa tunasema kwamba masomo ya darasa haiathiri sana biashara.
Haiathiri biashara. Na nini ilikumotivate ndio ufungue Oasis Chips Parlor?
Okay, the reason behind kufungua hii biashara ilikuwa tu kutaka kutafuta pesa kidogo kidogo ya matumizi hapa na pale, sababu unaelewa tu maisha ya comrades. Saa ingine unajua unajipata umesota, so lazima tungetafuta pesa kidogo kidogo ya kujisatisfy tu hapa shuleni.
Na najua as a comrade kuna zile challenges mnapitia. Je, before tuingie kwa challenges, macomrades wengine wamekubali kukula chipo ama itakuwaje?
Yeah, naweza sema wamekubali mwanzo, hata ukiangalia pale nyuma kuna wengine tunaita wateja. Yeah, wamekuja hapa kupokea chakula chao. Unakuta kwamba wengine wanakuja asubuhi kunywa chai, wengine ameamka amechelewa kidogo darasani. Sasa itabidi amekuja hapa amekunywa kahawa hata kama ni chai asubuhi na kuna chapati au mandazi kwenda darasani, ama pia hesabu anapokea dengu na chapati. Kisha pia jioni pia makombe sana sana wasichana vile au wavulana pia anakuja hapa majioni ananunua chipo, kisha mambo safi.
Alafu nikikuja kwako mwanadada, nini inakumotivate kuendelea kufanya hii kazi ya Oasis Chips Parlor?
Mimi kitu naweza sema inanimotivating sana ni venye sitaki kukaa nikiwa broke. Sasa unaelewa tu maisha ya hapa shuleni, ukiwa bila pesa huwezi survive. Sasa hiyo ndio inanifanya kila siku niwe na jitihada za kuamka, balance classes na natafuta time ya kuja kufanya hustle.
Na tukimalizia malizia, ni challenges kama zipi mnapitia nyinyi kama comrade na pia kama students?
Kwanza changamoto ya kwanza katika eneo hili ya Downtown hapa Kitere, unakuta kwamba stima kidogo of late imekuwa changamoto, kwamba stima inapotea muda mwingi. For example leo unakuta kwamba stima hakuna saa hizi. Sasa biashara imesimama, unaona. Kwa ukiangalia pale ndani tunatumia ile the digital fryer ile ambayo inatumia stima. Tunakuta kwamba kama stima imepotea, hiyo fryer haiwezi kufanya kazi, unaona. Sasa itabidi pia tumefikiria mbinu zingine zaidi za kuwa na backup, zingine tunatumia gas kupika hizo chipo, unaona. Ni hivyo.
Na ukifanya hii business, kwanza turudi kwa achievement, ni achievement kama zipi umeweza kumake as a student?
Vile tu nilikwambia, the main reason inafanya niamke kila siku ni kuja kutafuta pesa. So vile naendelea kupata pesa kidogo kidogo, pale hivyo naweza kupata pesa yangu ya kubuy bundle, kubuy mafuta mafuta hivi. So hiyo ni achievement kwangu.
So kuna vile usumbui mzazi nyumbani.
Ah, ah, sasa simsumbui tena.
Iko fiti. Na tukimalizia malizia, unaambiaje comrades about Oasis Chips Parlour? Hadi unaweza ambia iko located wapi Rongo University, ndo pia wenye hawajakuja, wenye hawajajua mahali base iko ndo waitambue.
Ninaweza kwamba karibuni nyote katika mkahawa mshenzi wa The Oasis Chips Parlor, kwamba nawajulisha kwamba hapa tuna prepare, tunaandaa vyakula aina ainati yenye ladha yenye mvuto wa kuvutia kabisa. Sasa nawakaribisha wote waje wapokee chakula chao inavyofaa.
Na wewe unawaambiaje comrades?
Nawakaribisha hapa, tunawaambia tu venye amesema, tunaandaa mapochopocho ya aina aina, wakaribie, tuna chips. Kwanza wale madem wenye wanapenda chipo, these are the best. So pia wenye wanataka soft drinks, pia tuna introduce juices this time, so wata find the best hapa hivi.
Ah, asante.
Yeah.
So unaweza big up watu wawili tukimalizia.
Yeah, na namsalimia mamangu pale nyumbani, mamangu mzazi, kwamba kwanza leo ni siku ya mashujaa. Namcelebrate sana kwamba yeye ni shujaa katika maisha yangu. Babangu pale nyumbani pia akiwa katika pilika pilika zake za kutafuta kazi, katika shughuli zake 50 zake za kutafuta kazi pale. Nambig up na mafans wote, macomrades wote wa Rongo University. Au sisi ndio tunawathamini kama customers wetu. Sasa na big up sana, nawaambia kwanza mtie bidii maishani na yote itakuwa sawa.
Na uta big up watu wawili.
Mimi mwenye naweza taka kubig up ni my daily clients, the wale tu tumezoeana, kila mtu mwenye ananijua na the entire Comrades wa Rongo.
Ah, asante. Na hivi basi ilikuwa ni Gumzo Mtaani Hustle Yangu episode 1, nami nahodha Kibwana. Tutakuletea episode zingine, tutafuta comrade wengine tujue wanafanya vitu gani ndo wanajigrow. Asante. Ara one on one, ara Oasis.
Unasemaje?
Mimi niko natembea bana, jua imewaka kuwaka.
Nataka kusherehekea mashujaa.
Mashujaa gani?
Hapa kando. Majabali ya maisha bana.
Mashujaa gani? Tunawatangaza mashujaa.
Ah?
Mashujaa gani? Eh?
Jaribu kufanya nini?
Hmm?
Hizo
What are you trying to test? I'm not testing anything.
Taarifa zinawafaa.
Hmm? I'm not testing anything. Nikiedit nitakuwa niweke hizi video in parts.
Wanawatangaza Miguna Miguna. Miguna Miguna. Hizo taarifa za Miguna Miguna zinawafaa vipi?
Sikuongezei.
Tunafaa tuiandike historia yetu. Iandike basi tuone itakufikisha wapi.
Ampishi mahali onyesha.
Itaichonga au